Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sadat
Sallallahu alayhi
wa ala alihi wa ashabihi alhudat athuqat. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuko katika jambo kubwa katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambalo kiuhalisia wake utaliona kuwa ni jambo ambalo lafanyika kiwepesi, ni ijabi na kabuli, mashahidi na mahari. Lakini kwa kuwa ni jambo kubwa, basi huwa ni lazima lizungukwe na sherehe tofauti tofauti mpaka bwana harusi anapofika msikitini, basi huwa sherehe nyingi zimetangulia, na baada ya hapa sherehe nyingine zitaendelea. Yote ni kushashia kuonesha hili jambo ni jambo ambalo latengeza dini, ni jambo ambalo latengeza mujtama, ni jambo ambalo latengeza maisha yetu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salam alinena, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kujalia katika ardhi kuwa na khalifa. Lakini khalifa huyu baada ya Nabii Allah Adam kuumbwa, akataka mshirika wake, akataka mpumbazi wake, akataka msaidizi wake, ndio akaumbiwa mama yetu Hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi peponi wewe na mke wako. Kimaana kuwa pepo kama tunavyosikia na tunavyoisoma, starehe nyingi zilizoko ndani yake, lakini Nabii Allah Adam aliua kuwa hizi starehe zitakuwa hazina maana ikiwa sina mke pambizoni mwangu. Kwa hivyo starehe zote za peponi bila ya mke pia huwa haziafika kuwa zikaitwa kuwa ni starehe. Ndio akaumbiwa Nabii Allah, akaumbiwa Hawa mama yetu Hawa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa wamelila lile tunda, fazallahuma ash-shaytan anha fa akhrajahuma mimma kana fi, Mwenyezi Mungu akawatoa kuwaita hapo kwenye ulimwengu, pia akamweta akiwa na mke wake Hawa, kuonesha kuwa mwanadamu mwanamume, namna utakavyoishi ikiwa huna mshirika pambizoni mwako, basi huwa maisha yako bado hayakamilika, maisha yako bado hayakaa sawa sawa. Ndio utaona kuwa mabarobaro pendo akipata za shilingi zitatu zinne, basi jambo la kwanza ugonga kwenye mabongo yao ni kuoa. Na hivi ndivyo inavyotakikana, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotuamrisha, kuonesha kuwa mke ni mshirika ndiyo itasababisha kuwa mujtama wetu utengee. Mujtama hautengei kwa watu elfu, hutengea kwa kuanza na wawili walioana wakaishi kwa halali, wakazaa vijana, vijana wakazaa watukuu, mpaka ikawa ni familia kubwa.
Baadhi ya baba.
Ikitengea hiyo familia ndio hupiga hatua tena, wakatengea na majirani, wakatengea na mujtama wote kiujumla. Mke kuonesha kuwa ni mshirika wa mume ni kuwa kile unachomfanyia basi yeye hukipamba kikawa ndo kizuri zaidi na kikakamilika. Waambiwa mpe mke nyumba ataifanya ni makazi, mpe mke nafaka na kitoweo atakifanya ni chakula, mpe mke mbegu basi atakutolea kijana. Lakini ushirika huu wa baina hao watu wawili, je, kiongozi ni nani?
Mwenye kubeba masuhulia ni nani? Ndoa ikitengea asifiwe nani, mke au mume? Na ndoa ikiharibika, je, alaumiwe mume au mke? Tukirudi pale pale kwa mazingatio ya kisa cha Nabii Allah Adam, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia faazallahuma ash-shaytan, shetani aliwapoteza wote wawili. Kisha Mwenyezi Mungu akawapia nini? Fa akhrajahuma mimma kana fi, akawatoa wote wawili. Kwa sababu ya nini? Kula lile tunda, akawatoa wote wawili kwenye pepo, akaweta duniani. Sasa kosa wamefanya wote wawili, lakini mbee aya tuambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, Adam ndo akaomba msamaha na Mwenyezi Mungu akawasomea wote wawili. Sasa kwa nini msamaha wasiombe wote wawili? Ni kwa sababu Adam ndio msimamizi. Ndio tukaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, ni wasimamizi kwa kuwalinda, ni wasimamizi kwa kuangalia masurufu yao, ni wasimamizi kwa kuilinda ndoa, ni wasimamizi kwa kila aina ya upande. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatuambia waashiruhunna bil ma'ruf. Mwenyezi Mungu akatuhusia sisi, akatuambia sisi wanaume waashiruhunna bil ma'ruf, tangamane na wao kwa ma'ruf, kwa wema. Al ma'ruf hapa mufassirun wanena al ma'ruf ni tofauti na ile mawadda na rahma. Mawadda ni alwud. Alwud ni kumpa mtu kitu ili hali yule mtu wampenda, ni kumsaidia yule mtu ili hali yule mtu wampenda. Lakini almaruf ni kumsaidia mtu au kumpa mtu kitu ikiwa yule mtu wampenda au humpendi. Sasa Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia waashiruhunna bil ma'ruf, tangamanani na wao kwa ma'ruf, kwa wema. Wema uliokusudiwa ni kuwa ikiwa wampenda mkeo basi mfanyie wema, ikiwa humpendi mkeo lakini bado ni mkeo mfanyie wema, ikiwa ulikuwa wampenda mara imekuwa humpendi tena mfanyie wema, ikiwa ulikuwa humpendi mara umempenda mfanyie wema. Kwa hali yoyote ile ambayo umejulikana naye, kwa hali yoyote ile ya maisha namna ilivyowapeleka, ni lazima waashiruhunna bil ma'ruf, ni lazima tutangamane na wao kwa wema. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia kwenye hadithi, ma akrama nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim, hakuwa kirimu wanawake isipokuwa mtu mkarimu, kimaana ukubwa zaidi mtu mtukufu, na hakuwahini na kuwafanyia uovu wanawake isipokuwa laim, mtu muovu, kimaana ndogo zaidi mtu bakhili. Kwa sababu kilugha ya Kiarabu laim ni mtu mwenye sifa mbovu, lakini miongoni mwa sifa zake zote mbovu haikosekani ubakhili. Ndio tukaambiwa kuwa kullu laimin bakhilun wa laysa kullu bakhilin laiman, kila bakhili basi ni laim, na sio kila laim ni bakhili, na sio kila bakhili ni laim, sababu ile bakhili yaingia ndani. Hata wenye mantiki wakwambia al-umum wal-khusus al-mutlaq. Wasia wetu kwa bwana harusi ni kuwa ndugu yetu Tahir tumeinukia naye, rafiki yetu, twaziwa tabia zake ni mzuri, basi hatuna la kumuhusia isipokuwa ni zile tabia mzuri alizokuwa nazo azizidishe, ziwe mzuri, ziwe mzuri zaidi, na zile kasoro basi ajaribu kuzirekebisha, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ana kasoro.
Amen inshallah.
Kwa hivyo tabia zile ambazo umelelewa na wazazi wako, basi ziendeleze hizo hizo, ndio utafanikiwa kwenye ndoa yako.
Amen inshallah.
Na wala usisikize marafiki waovu. Siku zote ukitaka wasia pindi mambo yamekuchenga, basi tafuta watu wenye busara na hikma ili wapate kukushauri na kupa wasia mzuri.
Usitafute wale watu waovu waovu wakakutosa. Hata ule mmoja nakumbuka hiki kiswa niliwahi kukitoa safarini. Kuna mmoja tabia yake alikuwa ni mpole, basi akataka kuoa, akaenda kwa marafiki zake kwamba bwana, mimi nataka kuoa. Rafiki yake akamwambia, wewe bwana, namna ninavyokujua tabia yako ya upole, wewe utapandwa zito na mke wako, mke wako atakupanda kichwa wewe, huwezi kuoa. Sasa nifanye vipi? Kwamba sasa wewe kila ukitumia kuzungumza na mke wako, pindi unapozungumza na mke wako, basi tumia lugha ya zitisho. Na kwamba mimi sina ukali, kwamba jaribu. Kwamba sasa nimwambie vipi? Akamwambia wewe kila ukimwamrisha kitu afanye, mwambie na usipofanya basi wanawake wana hofu watafanya haraka haraka. Hivyo tu, hivyo tu. Haya, bwana amefungishwa nikaha, ameingia nyumbani siku ya kwanza, ukiinukiwa asubuhi, mke wangu naomba chai, usiponiletea chai. Ule mke aona bana gani zita siku ya kwanza. Akainuka haraka haraka ndio kutengeneza chai akamletea. Mke wangu mfano yani, akamwambia mke wangu kuna begi langu lile litoe nguo zipange uzuri, usipozipanga ule mke sasa ikawa ni tabia, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ule bwana harusi nguo zake zimekuwa chafu, au na mke wake amfulie. Na ingawa kisheria mke si lazima kufulie, ni ule wema. Akamwambia mke wangu nifulie nguo zangu, usiponifulia. Ule mke sasa akatafshika, akamwambia sipokufulia. Ile bwana akafikiria rafiki yangu akunipa wasia baada ya hapo. Sipokufulia basi nitafua mwenyewe. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Hapa nitakoma na bwana harusi mwenyewe wao hataki maneno mengi hiyo. Hapo unapomuona ataka kuruka yao. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Ajalie ndoa yenye natija, ndoa yenye kizazi chenye kheri.
Amin.
Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شارع الشرائع فمن أحكام شريعته النكاح ذو إيجاب وقبول، الذي أنشأنا من ذكر وأنثى وأنشأ كل شيء زوجين، فسبحانه وتعالى عما ينطقه الجهول. أحمده وأشكره وأسترشده وأستهديه وأسأله مسألة الفقراء لدى الغني السخي ذي الطول. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة متزوج عارف أن عليه القيام لزوجته وعن ذلك مسؤول. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله القائل: تناكحوا تناسلوا فسوف يباهي من الأمم يوم الحشر وفيه الفزع يطول. صلى الله وسلم عليه وعلى آله البارين الذين يصل بهم المخلص إلى مرتجاه غاية الوصول، وعلى أصحابه الراشدين السابقين إلى الإيمان وخير الفحول، صلاة وسلاما أشرفين أكملين ما أنار عقد النكاح وجوه الفروع والأصول. أما بعد، فإن النكاح أصل جميع المصالح ووقاية عن كل القبائح، يعد عند ذوي البصائر هو اللؤلؤ المنثور والفخر المشهور. فاعتبر أيها الذكي العاقل أن رب العزة سبحانه وتعالى علم عباده أحكام هذا الشأن ترغيبا لهم، ويسر لهم شروطه لئلا يتعسر وقعه عليهم. وكذلك كرر نبي الهدى حوله أحاديثا كثيرة تبيانا وتعليما وحثا لنا وللآخرين. فمن النصوص القرآنية قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين.
آمين.
ومن الأحاديث قوله عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تناسلوا فإني مباهم بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع وإن أعوج ما في ضلع أيسارا فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء. وقال عليه الصلاة والسلام: أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدف. وقال عليه الصلاة والسلام مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال: خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي، ما أكرم النساء إلا كريم ولا أهانهن إلا لئيم. وقال: اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. وقال: إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه وإلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. وقال: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه فليتق الله في الشطر الباقي. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله العظيم.
العالمين والصلاة والسلام على خير سيدنا ونبينا Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Tahir bin Said Omar Al-Aidid bin Said Ali Basakut,
Naam. Naam.
na kuwezesha kama namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkioana mketi kwa wema na kusikizana, na ikitokea lolote mtokane kwa wema bila matatizo.
Naam.
Ya Tahir bin Said Omar bin Said Ali Basakut, nimekuozesha Shamsia binti Abdul Abud Lali kwa mahari mliosikizana pamoja.
Naam. Naam, nimekubali kumuoa Shamsia Abdul Abud Kwa mahari tuliosikizana.
Nami nimekuozesha na Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah taala.
Amin.